Ikiwa ni bado mambo ni moto moto, Mchungaji Gwajima akiendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii mbalimbali kutokana na video yake chafu ambayo mpaka sasa haijajulikana nini chanzo na nini sababu yake ya kuposti vitu hivyo. Okay, tukiwa bado tunaendelea kufuatilia jambo hili kwa makini kabisa, tunaendelea kupata video kadha wa kadha na taarifa kadha wa kadha. Mpaka sasa tuna video mbili mfululizo tofauti tofauti na kwa majira tofauti tofauti, na mpaka sasa inaonekana kwamba kuna wanawake wawili tofauti ambao wameshapita na Gwajima siku ya jana na juzi. Maana klipu ambayo tumepata kwa sasa ya mwanamke huyu kwenye picha hii ni klipu nyingine, na klipu ambayo nilionayo niliyoipost katika video moja iko hapo imetangulia chini ni klipu nyingine pia. Lakini katika klipu hii tunaona kabisa Gwajima akiseti wazi kabisa akiendelea kufanya mambo yake, mambo ya kikubwa yale, na nadhani ndugu watazamaji mnafahamu mambo hayo, mambo ambayo haruhusiwi mtoto chini ya miaka 18 kutazama, lakini tumeweza kuyaona mchungaji mzima kabisa anayeheshimika, mwenye heshima zake. Inasikitisha, hakika dunia imeisha. Mwisho wa dunia umefika, na kama uliambiwa kwamba dalili za mwisho wa dunia Yesu kukaribia kufika, basi ndo hizi. Maana ni mtu mmoja ambaye hakuna ambaye hatasadiki kwamba ni yeye, lakini sura yake ataificha wapi? Sura yake ataificha wapi mchungaji huyu? Mchungaji ambaye alikuwa anasifika katika huduma yake East Africa, Tanzania kiujumla, na viongozi wa serikali, akiwepo ni rafiki mkubwa sana wa viongozi na viongozi wote na wale watu wa kada mbalimbali za vyama vya upinzani na vyama tawala. Gwajima mpaka sasa hajatoa neno lolote, ingawa yupo katika msiba wa Dr. Mengi, lakini nako kunaambiwa msibani kumechafuka, watu walishazipata video zake na akiwa wanamuona mbele ya hadhara, akiwa public kabisa, aibu inamwanzia pale pale. Unaambiwa malipo ni hapa hapa duniani, aliyeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Okay, unachukuliaje swala hili ndugu mtazamaji wa Priston TV? Komenti hapo chini, wala usiwe na kinyongo chochote. Ulichoguswa, ulichokiona, ulichokiwaza, unachokifikiria, unachotaka ushauri. Kuna wengine mtatukana, lakini naomba punguzeni matusi, punguza ukali wa matusi ndugu watazamaji wangu. Anajua ni jambo ambalo limewashtuza wengi, limewashtusha sana, lakini naomba punguza jaziba. Ni mchungaji wetu, ni baba yetu, ni askofu pia, na kama unavyoambiwa kwamba usiguse mboni ya jicho la mtumishi wangu. Amefanya hiki lakini bado ni mtumishi wa Mungu, maana sisi bado tunamfahamu. Okay, usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa ajili ya taarifa zingine ambazo zinaendelea kutokea, maana mpaka sasa inaonekana video zake kadha wa kadha zinaendelea kutrend na kutokea katika mitandao mengi ya kijamii. Sijajua ilikuwa ana mpango gani kuziachia kwa mfululizo wakati huu, au ndo kiki yake hii, au ndo fani mpya ambayo anataka ingie. Unaambiwa hii ni zaidi ya Nabii Tito, hii ni zaidi ya mchungaji Mashimo, hii ni zaidi ya mchungaji Sila aliyekuwa akigawa pesa nabii yule. Okay, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Subscribe ili uweze kupata video zote, maana tunataka tuzikusanye zote kwa pamoja, tuziweke katika mkanda mzima kabisa. Nadhani tutakuwa unachukua hata dakika 4-10 hivi. Tutaweza kuiposti humu moja kwa moja na kuitazama, ingawa tutaficha baadhi ya maeneo kwa ajili ya kuepusha usumbufu wa mabosi wangu katika channel hii ya YouTube. Okay, usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa ajili ya taarifa zingine ambazo zinaendelea kutokea na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Asante.